Lakini kwa hakika hivi sasa hatuna lolote kipya cha kuweza kuwafahamisha watazamaji wetu, kwani bado hali ni ile ile. Miili ya Mariam na bintie Amanda bado haijapatikana licha ya juhudi za raia kutoka nchini Uswidi kuweza kufika hapa na vifaa vyake. Alifika hapa mwendo wa saa 7, lakini mwendo wa saa 11 aliweza kuingia majini na baadaye kidogo akatoka, na habari aliyoleta ni kwamba kile chombo ambacho alikuwa anadhania ndio gari ambalo lilizama pamoja na miili ya Mariam na Amanda haikuwa ni hiyo. Hivyo basi ni siku nyingine ambayo ni ya tano tangu operesheni kwanza, na bado miili ya wawili hao bado haijapatikana. Kumbuka kwamba walizama siku ya Jumapili, siku 6 tangu sasa watu wawili hao kuweza kupotesha ama kupoteza maisha yao kutoka na ajali ama mkasa huo wa feri uliotokezea katika kivuko cha Likoni. Ni mtazamaji, bado hali ni hiyo hiyo tu, tutazidi kukita kambi hapa licha ya juhudi za maafisa wa tofauti kutoka taasisi tofauti za serikali. Kumbuka kuna wapiga mbizi kutoka taasisi mbalimbali ambao tunaarifiwa ni idadi ya 13 ambao wako hapa wakishirikiana kwa vyovyote vile ili kuhakikisha kwamba wameweza kuendeleza shughuli hiyo ya uopoaji. Lakini kumbuka kwamba raia huyo ambaye anajulikana kama Volker Bassen aliweza kunukuliwa jana katika vyombo vya habari akisema kwamba akiweza kupewa tu muda wa saa 2 basi ataweza kusaidia familia ama vyombo vya usalama vinavyoendeleza shughuli hii ya kuweza kuopoa mwili hiyo, ataweza kufanya hivyo. Lakini alipewa muda huo, lakini alirudi bila lolote. Lakini pia vile vile ameweza kuomba msamaha akisema kwamba si aliyepata si yale aliyedhania, na vile vile amewacha tu maafisa ambao wanasimamia shughuli hii nzima ambao ni kutoka kikosi cha wanajeshi wa maji ambao wanasema wataendelea hapo kesho mwendo wa saa 12 asubuhi. Lakini hivi sasa tunaarifiwa kwamba kuna vifaa pia ambavyo vimewachwa ndani ya maji na maafisa hao wanatumia vifaa hivyo kuweza kupata ripoti tofauti kabla ya kesho kufika ili waanze rasmi tena shughuli yao. Kumbuka kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakifuatilia hali ilivyo katika eneo hili la Mombasa, na ni hakika suala la kusikitisha mno kwamba miili ya Amanda na mamake Mariam bado haijapatikana. Lakini mtazamaji, tutazidi kukita kambi hapa na tutakupasha zaidi yote yatakayojiri punde tu tutakapopata habari zaidi kuhusu yote yanayoendelea hasa kutokana na uopoaji ama shughuli ya uopoaji hapa Mombasa.